Isipokuwa ni kwa neno la Mungu, na Mungu ni neno. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Yeye ni mponyaji wetu. Haleluya. Asante Yesu. Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana. Uniponyaye, uniponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji, say wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako
Haleluya, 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 haleluya. Tunakikaribia kiti chako cha enzi, Mungu wetu. Sante kwa kutubariki tangu tulipoanza ibada hii. Tumeuona uwepo wako kupitia sifa na kukusifu na kukutukuza. Tumeuona uwepo wako katika ibada ya matoleo, tumekuona Bwana. Wakati mwingine tena mjoli wako na mtumwa wako anaposimama mbele ya kutano hili na hata kote wanakotufuatilia mahubiri haya, Mungu ninakusihi ukutane na kila nafsi, kutana na maisha ya kila mmoja. Sante kwa kuwa umemwamuru yanene yale ambayo Bwana unayokusudia juu ya kanisa lako la leo, katika siku za leo, katika siku za mwisho. Maneno yako yako kwa ajili ya kutujenga, kututengeneza, kutuganga. Ganga mioyo ya watu wako. Tunakukaribisha na uwepo wa Roho Mtakatifu wako unatosha. Katika jina la Yesu, mbariki mtumwa wako aseme yale uliyomwamuru kuyasema kwa ajili ya kutano hili na mahali kote wanakotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa jina la Yesu, amen. Amen. Pigia.
Makofi, piga makofi mengi. Haleluya. Karibu sana uendelee.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara zote tunapokuwa kanisani tumekuja nyumbani kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoe sana. Hapa tunakuwa tumekuja kuondoa stress ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru sana Roho Mtakatifu kwa kuweza kunipa kibali cha kuweza kusimama mbele yako siku hii ya leo. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Mchungaji, majina yangu ni Mwalimu Beti Zani, natumika na huduma ya Uwezo wa Mwanamke, natokea mkoa wa Dar es Salaam, lakini mahali hapa Tabora nimekuja mara kwa mara na kanisa hili ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ya ujenzi ambayo imeendelea mahali hapa. Tulivyoondoka mwaka jana hatukupaacha hivi. Naona maendeleo makubwa. Watumishi, Mungu awabariki. Mungu amenituma nije kusema na wewe kitu. Katika kichwa hiki kutakuwa na kichwa kidogo ambacho nimekipa kichwa kinasema samaki wawili na mikate mitano. Tunauangalia uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu. Na katika kuuangalia huo uaminifu wa Mungu, nataka tuangalie habari ya samaki wawili na mikate mitano. Tutasoma kutoka kitabu cha Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari wa 30 mpaka wa 34. 30, nimekosea, ni 30 mpaka 44, sio 34. Nitawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda. Bwana Yesu asifiwe. Hata haikuwepo nafasi ya kula. Haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faraghani mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakawatangulia kufika. Naye Yesu aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaja kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100. Kuwepo kwako duniani sio kwa hasara. Kuwepo kwako duniani ni kwa faida. Mahali popote ulipo, watu wanatakiwa kuifuata ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala zima la kuokoka sio Jina tu kwamba nimeokoka. Unapoona Mungu amekuleta duniani alafu ameachilia wokovu ndani yako, ule wokovu ni kwa faida kwa watu wengine. Popote utakapokuwa, watu wamuone Mungu. Popote utakapokuwa, watu wapokee majibu. Popote utakapokuwa, huzuni za watu ziondoke. Popote utakapokuwa, watu wapate matumaini. Tusiwe ni watu ambao tunasema tumeokoka, tunakuja kanisani Jumapili, alafu tukitoka Jumapili tunaporudi nyumbani, hata nyumbani kwetu, mtaani kwetu hawatujui kama tumeokoka. Hata kwenye ofisi tunazofanya kazi hawatujui kama tumeokoka. Hata katika mashamba, biashara hawajui kama tumeokoka, kwa sababu upo upo tu. Sasa Yesu alikuja duniani, kila mahali alipokuwa akipita alihudumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa hapa saizi umekaa umeshaona muda umeenda sana. Yaani toka umetuingiza hapa yaani muda umeenda. Tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kuhudumia watu. Sawa. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake, natamani twende faragha. Na hii faragha hii sio kwamba walikuwa wanaenda kula chakula. Naamini kabisa walikuwa wanaenda zao kupumzika na kuomba. Sawa, mtu wa Mungu. Wakaona kutokana na watu walivyo wengi hivi, wakatumia njia nyingine ya kuingia kwenye maji. Wakapanda boti. Wakajua kwamba huku hakuna namna watu wanaweza kutufuata. Mtu wa Mungu, ukibeba kitu cha kimungu ndani yako na ukasimama kwa uaminifu, popote utakapokuwepo watu watakufuata. Watu watakufuata. Usije ukasema mimi nina roho ya kukataliwa. Hakuna mwanadamu alizaliwa na roho ya kukataliwa. Kwa sababu Mungu alipomuumba kila kitu alikiona ni chema. Hakuna mwanadamu alimleta duniani ana roho ya kukataliwa. Ukiona unakataliwa sana na watu, jua ya kwamba kuna tabia ambazo hazijakaa sawa. Umeokoka, una jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Ukiwa na Mungu ndani yako, watu lazima wataifuata nuru ulionayo. Popote, yani popote. Popote utakapokuwepo. Wakati mwingine unaweza tu kaingia sokoni, mtu akakuona akakukimbilia. Unashangaa huyu vipi? Anasema nimegundua una kitu. Mimi napitia 1 2 3. Kwa sababu watu walio na Mungu wanakuwa kama wana kaalama fulani hivi kanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafundisha mkoa wa Mbeya wiki iliyopita. Nikasema hivi, kutokana na majira tulionayo ya nyakati za mwisho, Yesu amekaribia sana kurudi, na hiki ni kipindi cha uamsho kwa kanisa. Nikasema wewe mtu ambaye unamjua Mungu, umeokoka, hata ukiwa sokoni kwenye biashara, hata ukiwa dukani kwenye biashara, mtu anapokuja kununua mali dukani kwako au kwenye soko lako, nenda mwambie habari za Mungu. Mkaribishe, karibu, unataka nini? Atakwambia anachokitaka. Wakati unaendelea kumhudumia, mwambie unajua Yesu anakupenda. Yesu anakupenda sana. Alafu Yesu anakujali. Alafu unaanza kumuuliza umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na Yesu kuna namna fulani, hakuna namna unaweza kujizuia kumwambia mtu habari za Yesu. Sasa hawa wakasema ngoja tutoke twende tujifiche mahali. Yesu na wanafunzi wake wakaingia chomboni. Walipoingia chomboni, wale watu wakaona kwamba hawa watu wanaondoka wakiwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kuingia ndani ya maji hawana. Nimelishangaa sana hili andiko linasema wakaanza kuwafuatilia kwa miguu, na wao walitangulia kufika wenye mahitaji kabla ya mtoa huduma hajafika. Uone namna ambavyo watu walikuwa wana kiu na shauku ya kukutana na matendo makubwa ya Yesu. Kwa hiyo Yesu bado hajafika, wale watu wameshafika. Sikieni watu wa Mungu, sisi kama ni watu ambao tunampenda Mungu na tunamhitaji Mungu, tunatakiwa tuwahi kwenye maeneo ya ibada.
Uzuri huwa naongeaga ukweli. Injili yangu inaweza isikufurahishe sana, lakini nimetumwa kukuambia ukweli ili ukweli ukuweke huru. Mungu amekupa siku 6, umetumika, hajazigusa. Siku ya 7 anasema ni siku yangu, ni siku ya kuniabudu. Kwa nini kama ibada inaanza saa 3 usiingie kanisani saa 2:30, alafu uanze kuita uwepo wa Mungu hapa ya kwamba mimi ndio yule mwenye mahitaji, mimi ndio yule ninayeumwa, mimi ndio yule ambaye nimechanganyikiwa. Yesu, nikukute hapa leo, nataka nikutane na wewe hapa. Lakini wewe unaingia saa 4. Unaingia saa 4 kanisani. Pole pole. Tena unavyotoka nyumbani huna hata shida. Yaani hauwazi kwamba umechelewa kanisani. Aya. Nimesema mimi. Yesu alipofika pale, Biblia ikasema alipoona wale watu wamejaa, kitu cha kwanza Yesu aliwahurumia. Hiyo pointi ni ya muhimu sana. Yesu aliwahurumia. Kumbuka somo langu ni uaminifu wa Mungu juu ya maisha yetu. Alipowahurumia akagundua ni watu ambao wanatangatanga kama hawana mchungaji. Yaani kuna kitu wanakitafuta lakini bado hawajakipata. Haleluya. Kwa hiyo akawaweka wakakaa. Walipokaa akatafuta wale watu wapewe chakula kabla hajaanza kuambia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwendo inaonekana waliotembea ni mrefu. Wanafunzi wake wanasema hii saizi inaenda jioni na makutano ni mengi, waambie hawa watu waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Asikuondoe mtu kwenye uwepo wa Mungu. Asikuondoe mtu kwenye uwepo wa Mungu. Narudia tena, asiwepo wa kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Yesu anasema hapana, kwa nini waondoke? Kwa nini waondoke? Na Mungu wangu ni mwaminifu. Hata kama nyie hamna chakula, lakini Mungu wangu ni mwaminifu. Kwa hiyo alichokifanya akawauliza, akawaambia kwanza wapeni chakula. Wakasema sisi tutakitoa wapi chakula cha kuwapa watu wote hawa? Ukisoma kule chini wamesema wanaume walikuwa 5,000, si ndio? Wanawake hawakuhesabiwa. Nakumbuka siku zote mahali popote wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo walishindwa kuhesabu idadi ya wanawake, walifanikiwa kuhesabu idadi ya wanaume. Kwa hiyo wakasema hawa watu 5,000 tutatoa wapi sisi chakula cha kuwapa? Mifukoni mwao wanaonekana walikuwa wana dinari 200. Yesu akauliza, okay, hakuna chakula cha aina yoyote? Wakamwambia hapa kuna vipande viwili vya samaki na mikate 5. Ni vidogo sana kuwapa watu 5,000 wanaume na wanawake ambao hawajahesabika. Yesu akagundua wale wanafunzi hawaujui uaminifu wa Mungu kwa watu wake, ya kwamba Mungu anaweza kufanya kitu kidogo kikawa kitu kikubwa. Kwa hiyo Yesu alichokifanya akasema, nileteeni vile vitu. Wakampelekea samaki wawili na vipande 5 vya mikate. Tu kuangalia Mungu anavyoyajali maisha yako, Mungu anavyoyathamini maisha yako. Hatamani kuona unapita katika mahali palipo na shida, palipo na mateso, palipo na njaa. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote ili tu yule mtoto wake aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake awe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichokifanya Yesu akachukua vile vipande viwili vya samaki na mikate 5, Akavinyanyua juu, alafu akashukuru. Akashukuru. Biblia inasema hakuomba, alishukuru. Nikawa najaribu kuangalia mtu anayeshukuru ni mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu. Na unyenyekevu huu ambao ninautazama hapa, alinyenyekea ndani ya kitu kidogo ambacho hakipo, wakati akijua kabisa wanaotakiwa kula ni watu wengi, lakini hakwenda mbele za Mungu kuomba, kwa sababu automatically Yesu anagundua ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana kwa maisha ya wanadamu. Mungu ni mwaminifu sana kwa maisha ya watoto wake. Kwa hiyo sihitaji kwenda kuomba, nahitaji tu kumwambia Baba asante, kwa sababu ni wewe umekubali ya kwamba kuwe na mikate mitano na samaki wawili. Katikati ya samaki wawili na mikate mitano, Baba nasema asante. Moyo wa shukurani ni moyo wa unyenyekevu. Na Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, alafu huwainua. Bwana Yesu asifiwe. Huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa neema wanyenyekevu. Na neema tukiwa tunaifuatilia kwenye Biblia, tunagundua neema, hakuna mtu anaweza kumwambia Mungu nataka neema. Anaitoa mwenyewe kwa moyo wake wa kupenda, tena anampa yule ampendaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulingana na ninavyoendelea kusoma, nikagundua watu wengi ambao walikuwa wanatembea katika unyenyekevu, Mungu aliiachilia neema kubwa sana juu ya maisha yao. Na hii neema hii ndio unakuta inatufundisha. Nikagundua wakati naandika notes zangu litakuwa somo refu, lakini nikasema Mungu anataka tu kumega vipande vidogo vidogo ili tuweze kuelewa. Ukishapata neema inakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka neema ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Sasa huyu Yesu aligundua ya kwamba kwa sababu tayari ndani yake ana moyo wa shukurani, na kwa sababu ana moyo wa shukurani, ina maana ni mtu aliye mnyenyekevu ndani yake. Ile neema ya Mungu iko kwake. Kwa hiyo akagundua ndani ya mikate mitano na samaki wawili sitakiwi kuomba. Sitakiwi kuomba, natakiwa kushukuru. Kwa nini anashukuru? Anajua Mungu ni mwaminifu. Tulikuwa tunaomba hapa maombi yale alikuwa anaongoza mtumishi wa Mungu pale. Sasa wakati naomba nikawa naona ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, amekuwa mwema kwetu. Yaani unajua kuna vitu vingine mtu unaweza ukaanzana kwamba haya mambo yamekuwaje, inawezekanaje mikate mitano na samaki wawili haiishi. Yani kwa kadri wanavyokwenda wanaendelea kuchota, wanaendelea kuchota, wanaendelea kuchota, wanaendelea kuchota. Kumbe Mungu alichokitazama, aliuangalia ule moyo wa shukurani wa mtoto wake Yesu, ambao aliona kuna vitu vichache, lakini hakurudi kwa Mungu kulalamika kwamba Mungu umetuleta hapa alafu hakuna chakula na wewe unajua kuna watu wengi. Mungu hebu fanya njia pasipo na njia. Hakwenda kuomba, alienda tu kumwambia ya kwamba Baba, ninakushukuru, kwa sababu Yesu aliujua uaminifu wa baba yake, ya kwamba baba yake hajawahi kumwangusha, wala sio mtu mbaya, wala sio mtu muovu. Yeye ni baba anayeweza kuwapa watoto wake viwapasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Wakachota, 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 wakala wakashiba, na waliposhiba wakaokota vikapu. Haleluya. Kuna namna ukijiweka sawasawa kwa Mungu katikati ya kidogo, Mungu atakutosheleza na atakupa masazo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutosheleza na atakupa masazo kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Wakati ananipa hili somo, nikawa namwambia Mungu, samaki, maana sauti iliyokuwa inakuja ndani, samaki wawili, vipande vitano vya mkate, samaki wawili, mikate mitano. Sasa nikawa namwambia Mungu, hao nafanyaje hapa? Mungu akaniambia watu wanakuja kanisani lakini wana mahitaji makubwa, ila bado hawajajua ya kwamba mimi ni mwaminifu kwao. Wanakata tamaa. Watu wanakuja kanisani wamekata tamaa. Watu wanakuja kanisani wamechoka. Watu wanakuja kanisani hawaelewi hata kesho itakuwaje. Kwa hiyo Mungu akasema, kawaelekeze hizi habari ya kwamba mimi ni Mungu niliyefanya kipindi cha wanafunzi wa Yesu, Mungu wa samaki wawili na mikate mitano. Mimi niliyefanya kipindi kile katikati ya mazingira yao magumu na watokea, katikati ya shida zao na watokea. Kwa hiyo akaanza kunipa picha namna ambavyo watu wanaona ya kwamba hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukilala ukiamka unaona jamani, itakuwaje? Unapiga mahesabu kulingana na pesa ulionayo badala ya kupiga mahesabu kulingana na uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu hata uwe na pesa nyingi kiasi gani, hazikuwahi kutoshea kwenye maisha. Hazikuwahi kutoshea. Hata uwe na mali nyingi kiasi gani, hazikuwahi kutoshea. Kumbe Mungu anachotaka, katikati ya kidogo ulicho nacho usitoe machozi. Katikati ya kidogo ulicho nacho uchukue uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu ni mwaminifu kwetu, ina maana kwamba na sisi tunatakiwa kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akienda mbele za baba yake, alipochukua ile mikate mitano na samaki wawili, sio kwamba alikuwa hajui kitu anafanya, alikuwa anaelewa na alikuwa anamwamini anayemwendea. Alikuwa anamwamini anayemwendea kwamba sio mtu wa viwango vidogo, sio mtu wa viwango vya chini, ni mtu wa viwango vya juu, ni mtu mkubwa, ni mtu mpana, hana mwanzo hana mwisho. Yeye aliumba lakini hakuwahi kuumbwa. Ndiye huyu mimi ninayemwendea, yule anayefanya mambo yasiyokuwapo kana kwamba yapo, yule ambaye anafanya mambo yaliyoshindikana yakawezekana. Kwa hiyo Yesu anapotoka na kwenda mbele za Bwana kunyanyua ile mikate, alikuwa ana uhakika, anayo imani ndani ya kwamba ninayemwendea sio mtu wa kitoto, ni mtu mzima anayetenda mambo makuu. Kwa hiyo ndani ya moyo wake kulikuwa na imani. Kwa maana hiyo tunakwama vitu vingi kwa sababu ya kutokuwa na imani, kutokumwamini Mungu tuliye naye. Leo Mungu anataka kukutendea kile kidogo ulicho nacho, kile kidogo unachoona hakifai, kile kidogo ambacho unaona mimi yani nitakufa sina nyumba, nitakufa sina nyumba. Kwa nini umejiambia hivyo? Kwa sababu huna uhakika. Mungu unamtamka, Mungu unamtaja, kuomba unaomba, lakini yule yule anayeomba akitoka kwenye akili yake anasema nitakufa mimi sina nyumba, nikiangalia umri wangu umeenda mpaka saizi sina kiwanja. Nimekuja kukuletea habari njema siku ya leo. Haijalishi una miaka 50 huna kiwanja, wewe yuko Yesu ambaye alifanya kipindi cha wana wa Israeli, aliwalisha mikate mitano na samaki wawili. Yule Yesu aliyefanya siku zile hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nataka nikwambie, usikate tamaa kwa sababu haujajenga, usikate tamaa kwa sababu haujasoma, usikate tamaa kwa sababu hauna gari. Yupo Mungu anayeweza kufanya mambo madogo kuwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu huwa hafanyi kazi na watu wakubwa, huwa anaanza na watu wadogo.
Sababu hiyo ni asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni kuanza kazi na watu wakiwa wadogo. Akianza kazi na watu wakubwa hawataweza kuona ukuu wa Mungu, kwa sababu watajua tayari tulishakuwa wakubwa. Lakini kwa sababu amemtoa chini hapa, amemtoa chini alafu anamuinua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Mungu ndio watu wanaowataka na ndio watu wanaotaka kufanya nao kazi. Unaweza ukawa umekaa hapa unajichukulia wewe ni mtu mdogo sana, kama ambavyo Yeremia alikuwa anajiona ya kwamba ni mtoto mdogo sana. Kumbe katikati ya udogo ndiko Mungu anakotaka kufanya mambo makubwa. Kuna mahali Biblia inasema hivi, alivitumia vitu vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mnyonge kwa jambo lolote linaloendelea kwenye maisha yako. Usijione mdogo kwa namna yoyote, wewe ni mkubwa, kwa sababu Mungu anawataka hawa wadogo ili aanze kuuonyesha uweza, ukuu, enzi na mamlaka alionayo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi akafika mahali akasema hivi, yuko Mungu anayemwamini ambaye ana asili ya kumtoa mtu chini, kumpandisha juu, kumketisha na wakuu. Nazungumzia habari za samaki wawili na mikate mitano. Sijajua una kitu gani ambacho unakiona kidogo, yaani hiki hakiwezi kufaa, hiki kidogo. Ukiingia kwenye hili kanisa, ukiangalia wingi huu wa watu, alafu wewe huko umetoka machokoroni, unaingia unajiona mdogo. Hili kanisa hawataweza kunielewa. Kwanza kuna watu wanaonekana watu wazito wazito. Kabla hawajaanza kuwa wazito, walianzia huku chini. Mahali popote unapokwenda, ikubali hali ulio nayo. Kubali mazingira ulio nayo, kwa sababu Mungu anataka kushughulikia hali yako. Pata picha hawa watu waliokuwa wanamfuata Yesu wangejifanya, ameamua kuondoka, ngoja na sisi twende zetu. Walikuwa halisi. Yaani walikuwa halisi, wanajionyesha kwamba tuna uhitaji, tunakutaka Yesu na matendo yako. Na ndio maana hata ukiingia kwenye maji, sisi tunapita ng'ambo ya pili, tunaenda kukusubiria kule uliko. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa watu wa kuzira, hawakuwa watu wa kukata tamaa. Yaani vile vile walivyo na uhitaji wao, walisema Yesu, sisi na wewe, hakuna mahali tunakuacha, maana tunajua yale unayoyafanya. Na si unajua Yesu alizungukwa na wanafunzi 12 wapambe. Wapambe. Kama ilivyo tu sasa hivi. Yaani ukishaona mtumishi ana jina, kumpata. Kuna wapambe. Sasa hivi kuna kijana mmoja anazungukwa na watu wana. Sikia. Usitishwe na watu ambao wamemzunguka Yesu. Unachotakiwa, onyesha uhitaji ulio nao. Vile vile jinsi ulivyo, mwambie Mungu, mimi nakujia, nina matatizo yangu, nina shida zangu, na nimekuamini ya kwamba wewe unaweza kufanya. Hizo. Haijalishi mimi ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema nataka kufanya biashara lakini nina mtaji mdogo sana. Yaani mtaji nilionao unaulizwa una shilingi ngapi? Siwezi hata kusema. Utasaidiwaje? Shida yako umeweka imani kwenye mtaji ulionao. Kumbe inatakiwa uweke imani kwa Mungu aliye mwaminifu juu ya maisha yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijichukulie wewe ni mdogo na dhaifu. Unapotoka hapa leo, jione wewe ni mtu mkubwa unayethaminiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anawajali sana watu wake kuliko unavyodhani. Na ndio maana alimtoa Yesu. Wewe ni mtu mdogo wewe. Akamtuma Yesu aje duniani kwa namna anavyokujali, kwa namna alivyo mwaminifu Tafuta kwa kumtoa mwana wake wa pekee. Nilikuwa nafundisha jana hapa nikasema upendo ni maumivu. Hakuna upendo bila maumivu. Ukiona unapenda mahali na hakuwahi kuumia, bado hamna upendo hapo. Unapotoa kitu chako cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu anatutembelea leo. Anatamani uanze kujitambua na kujua thamani ulio nayo katika kile kidogo ulicho nacho sasa. Kile kidogo ulicho nacho sasa. Yesu anasema atakifanya kama alivyofanya kwa samaki wawili na mikate mitano. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie mambo yote mazuri, narudia, yanaanziaga kutoka huku chini. Hakuna mambo mazuri yaliwahi kuzaliwa. Yanatokea hapa, yanakuja. Kitu chochote kinachoanzia juu ni kaburi. Na Mungu anataka tuanzie chini ili tuendelee kuona uaminifu wake. Nianze kuchukulia mfano wa kwangu. Kabla sijashika maiki, nilikuwa nakaa kwenye kiti kama wewe. Lakini ndani yangu nampenda Yesu na nasikia kakitu huku ndani kanafurukuta. Kila nikienda kanisani nakuta kakitu kanafurukuta huku ndani. Naanzaje? Huwezi ukaanza kwa kushika maiki moja kwa moja. Mungu anatafuta kwanza ule moyo wako wa kumwamini ili aanze kuionyesha sasa nguvu yake, uweza wake na mamlaka yake juu ya maisha yako. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye Mungu alimkusudia aje ahangaike duniani. Duniani hatujaletwa kwa ajili ya mahangaiko. Duniani tumekuja kuletwa kuonyesha utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Katika hali hiyo nikaanza nakusanya wanawake wawili watatu tunakaa kuomba. Wanawake wawili watatu tunakaa kuomba. Lakini ndani nasikia kuna kitu. Na tulikuwa tukikaa tukiomba hivyo wanawake wawili watatu, unaona baadaye wameongezeka, wanakuja wanaanzisha chama. Si unajua mambo ya wanawake? Wanaanzisha chama cha kufa na kuzikana. Na kiacha kile chama sio maono yangu, natafuta wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana, tunaomba, tunaomba. Nakumbuka nilikutana na vikundi kama vitatu mpaka kuja kupata watu sahihi. Na chenyewe nikakiacha. Baadaye baada ya kukutana na watu sahihi, tukawa tena watatu. Mungu ananiambia ni lazima muwe mnafanya semina. Mimi semina sijui, yani sijui kusimama mbele za watu. Nilikuwa mtu mmoja na aibu sana. Nakumbuka, sijui kama niliwahi kusimulia hapa, hata benki kwenda kuchukua pesa zangu nilikuwa naogopa. Kuna namna nililelewa, lakini nikaja kugundua ilikuwa ni kulingana na mazingira niliyokulia. Nilikulia kwenye mazingira ya kidhaifu sana. Yaani nilikuwa na ugua ugua, ugua ugua kiasi kwamba mpaka nikawa najiona hivi mimi ni mtu ambaye sitakiwi. Wewe unaweza ukaniona hivi saa hii, lakini mimi nilikuwa ni binti ambaye nina makovu mwili mzima, na mengine mpaka sasa hivi bado yapo. Nilikuwa naumwa ugonjwa ambao mwili mzima natoka vidonda, yanatoka kama malengelenge ya maji, alafu yanatumbuka. Yakishatumbuka vidonda. Nakumbuka wakati wa kuoga nilikuwa natamani kukimbia, maana ni lazima niogeshwe, nitolewe yale mangozi ya nje, alafu anze kupaka. Zamani kuna kitu kilikuwa kinaitwa GV. Kwa hiyo nilikuwa natengwa. Watu wananiona huyu mtu gani, huyu mwanamke gani? Ingawa nilikuwa bado kabinti kadogo, nilikuwa natengwa. Alafu nikaja nimefika darasa la 7, ule ugonjwa umeniachia, ukaingia ugonjwa wa macho. Nikataka kuwa kipofu. Msione tunasimama tunamsema Yesu, tuna uhakika naye. Tunajua mahali ametutoa na tunajua mahali anatupeleka. Kama aliweza kutuokota tukiwa watu tuliotengwa.
Kisha salama katika njia tuiendeayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigwa macho, siwezi kufungua. Nikifungua macho ni kama mchanga umetupwa machoni. Nikatembea na hiyo hali kwa miezi 3. Mama yangu kajaribu kila hospitali, kashila mama, halimuhusu mke wala mume, asiweko wa kukuzuilia mtu kwenye imani. Kwa sababu imani ulionayo ndio Mungu anayoifuata hapo. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Mbali ya kwamba Yesu alikuwa ni mwana wake, aliiangalia imani. Akaona Yesu anamwamini kwa samaki wawili na mikate 5. Akasema nitakufanyia zaidi. Nikamuita Yesu mara 7. Na unajua ukishapita kwenye shida, ukasikia kuna kitu ni dawa, utafuata tu. Kama ambavyo unaweza ukasikia kwa mganga fulani, ukienda tu wewe ni tajiri. Huwa najiuliza maswali mimi, hivi inakuweje waganga wanatupa utajiri wao maskini? Kuna maswali mimi huwa najiuliza, inakuweje waganga wanakupa utajiri alafu wao ni maskini? Inakuweje unaenda kuloga kwa mchawi, unaingia kwenye kijumba cha udongo, alafu unaenda unapeleka pesa, na zile hela huwa zinaenda wapi? Zile pesa zile wanapewa zile huwa zinaenda wapi? Maana unakuta mtu anapeleka 500,000, milioni, milioni 5. Na saizi ndio tunaendea kwenye kipindi fulani hivi, biashara huko imeshamiri kweli kweli. Zile hela huwa wanapelekaga wapi? Mtu uliye na Mungu, ambaye unamjua Mungu, hivi ni vitu vya msingi sana kujifikiria. Ina maana ya kwamba upande ule sio salama, unamezaga vitu, hauna asili ya kukuza vitu, unameza vitu. Kwa sababu kama anapelekewa hela nyingi kiasi hicho, kwa nini ni maskini? Haleluya, mtu wa Mungu. Nikamwamini Mungu kwa moyo wangu wote. Nikamwambia niombee. Nikaanza kusema ngoja niombe. Nikaita Yesu, ya kwanza uniponye, ya pili, ya tatu. Huku sebleni wakaanza kuniambia unapiga kelele wewe. Haikunizuia kile kitu nilikuwa nafanya, kwa sababu nilikuwa najua kitu ninachokiamini. Ilipofika mara ya 7 nikasema Yesu, nikafungua macho, nikakuta macho yako clear, hakuna mchanga tena ninaona kwenye macho. Nikatoka kitandani na lukaluka, namwambia mama, Yesu ameniponya, mama Yesu ameniponya, mama Yesu ameniponya, nataka kwenda kanisani. Mama, kumbuka hapo miezi 3 sijaliona kanisa, sijabandikwa mikono na mtu. Imani niliyokuwa nayo ya kumwamini Yesu, hakuna mtu ambaye aliniongoza yale maombi. Kama ambavyo leo nataka uanze kumwamini Mungu tena kwa upya. Kuna mavitu mengi ambayo yanakusumbua, hayahitaji kitu kingine chochote, yanahitaji imani yako kwa Bwana. Ongeza imani yako kwa Bwana. Na Mungu anasema hata kama una imani ndogo kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima ng'oka, utang'oka. Utauambia mlima ondoka, utaondoka. Mungu ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Anachokitafuta ni sisi kumwamini yeye ili atuongeze. Bwana Yesu asifiwe. Ili atufanye watu wakubwa. Mimi sijui mahali unapopitia saa hii pana ugumu kiasi gani. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideon kwenye kitabu cha Waamuzi. Yeye akawa anajua kwamba maisha yake tayari yameisha. Alikuwa huko kwenye taifa la Israeli, alafu Waisraeli wamemkasirisha.
Mungu ulikuwa ukimkasirisha tu anaachilia mapigo. Kwa hiyo walikuwa wanapigwa na Wamidiani. Sasa Gideoni mtoto wa baba mmoja hivi akawa amekaa mahali anapepeta pepeta ngano ili wapate chakula wale, alafu wanasubiri tu kuuawa. Ghafla anatokea malaika anamsalimia Gideoni, anasema umebarikiwa e shujaa. Gideoni anashangaa, naitwaje shujaa wakati niko kupepeta ngano? Nataka nikwambie mchana wa leo, mahali ulipo sio kosa la Mungu, mahali ulipo ni kosa lako. Mungu amekusudia makubwa juu ya maisha yako, lakini bado hujajitafuta ukajipata, hujawa na imani kwake. Gideoni anaambiwa, wewe hukuletwa duniani kwa ajili ya kupepeta ngano. Niamini mimi kwamba wewe ni shujaa. Nakwambia mtu wa Yerusalemu leo, muamini Yesu, ataifanya mikate mitano na samaki wawili kuwa vitu vingi, utaokota mpaka usaze. Muamini Yesu. Umeweka wapi imani yako? Wengine wameweka imani kwenye biashara, eti kwa sababu nina biashara najua mambo yatanyooka. Nakwambia mtu wa Mungu, kuna mambo mengine yanakujaga hata biashara yako haitafaa. Tuchukulie mfano wa corona. Tuchukulie mfano wa corona. Mabiashara mangapi yamekufa toka kipindi cha corona mpaka leo hajasimama? Umeweka imani yako kwenye biashara. Mimi hapa na biashara, maisha yangu yataenda sawa. Unapanga mahesabu yako, unapanga. Mungu anasema aha, nimekupa biashara, unaiona biashara ndio ya kuiwekea imani. Subiri, utakuja kunitafuta. Maduka marufuku kufunguliwa, marufuku kufunguliwa, watu hakuna kutoka nje. Utamuuzia nani? Na ndio umetoka kufunga mzigo na una imani kwamba mimi biashara yangu mimi yani ndio inayoendesha maisha yangu. Na tubadilishe kauli za kuongea, tubadilishe matamshi ya mdomoni. Hatuendeshi maisha yetu kwa biashara au kwa kazi tulizo nazo. Maisha yetu yanaendeshwa na Bwana, yanaendeshwa na Kristo, yanaendeshwa na uaminifu wa Bwana. Maisha yetu hayaendeshwi na vitu tulivyo navyo. Tubadilishe kauli. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Wakati mwingine hata hao wateja anakuletea kakuonea tu huruma, jinsi alivyo mwaminifu. Haukustahili hata kupata hao wateja, kwa sababu hata kikumi kanisani hatukioni. Lakini Mungu kabariki biashara yako. Unaacha kutoa macho yako kwenye biashara kumwelekezea Mungu, macho yako kwenye biashara. Tukikuita kuja kufanya kazi ya Mungu, nimeshusha mzigo. Nimeshusha mzigo, siwezi. Jamani, kuna wageni kanisani. Twende tukahudumie wageni. Unajua niko busy sana. Mungu anakutazama na ni mwaminifu sana kwako. Kwa sababu kumbuka mambo mangapi unakosea, lakini bado kakushikilia. Bado kakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Usije hata siku moja ukaona kile ulichonacho ni kidogo. Mshukuru Mungu kwa kidogo ulichonacho. Mwambie Mungu asante kwa hiki kidogo nilichonacho. Katikati ya hiki kidogo kuna mwendo naenda. Kuna mahali nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Niongee na watoto wangu walioko shule. Usije ukajikatia tamaa hata siku moja kwamba mimi nakuwa na feli feli. Unajua kuna wale watu ambao wanaitwaga maslolena. Yaani anasoma anatamani awe namba 1 lakini anakuwa namba 30. Walimu stupo. Na hao watoto wanajitahidi kweli kweli. Sasa anaweza akafika mahali akakata tamaa, akawa anaiwaza akili yake. Nataka nikwambie kijana uliyeko hapo unayesoma, haijalishi kila unapojitahidi kusoma namba yako bado inabaki nyuma. Endelea kusoma huku ukimwamini Bwana. Endelea kusoma huku ukiweka tumaini lako kwa Yesu. Siku na saa usiozani, yeye anawatoaga watu chini, anawapeleka juu, anawafanyaga Mimi nilijisemea nikiwa shule. Na mimi nilikuwa ni hivyo hivyo nasoma nasoma nasoma, ila hapa yaani nianze kutafuta sifa hapa kwamba mimi ni msomi inisaidie nini? Yaani mimi kwa miaka ya leo ni kama tu standard 7. Kwa sababu nimeishia form 4. Kila nilikuwa nikienda kusoma madudu. Ila sikuweka imani yangu kwenye akili. Nilimwambia Mungu, madam nasoma sielewi, najua bado maisha yangu yapo. Bado maisha yangu yapo. Maana sitaki nianze kujishaua hapa eti mimi ni msomi. Tusiongee uongo madhabahuni. Yaani mimi ni form 4 leaver. Lakini angalia mtu mwenye PhD zake ananisikiliza. Mtu aliye doctor ananisikiliza. Mtu aliye na degree ananisikiliza. Mtu aliye na masters ananisikiliza. Na sio kunisikiliza tu, namtoa mahali nampeleka mahali. Sio swala la udogo wa kitu ulicho nacho, ni swala la kumwamini Jehova. Anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwani wewe hujishangai una masters unanisikiliza na kunipigia makofi? Hujishangai? Namsema Mungu wa matendo makuu. Mwezi uliopita nilikuwa nahubiri mbele ya Mama Lowassa. Mama Lowassa. Alafu kaja pale, yeye alikuwa anamlenga mtu kumsikiliza. Bahati mbaya akakuta yule mtu ndio anamalizia. Kwa hiyo anashuka madhabahuni. Na wasikia wakiongea. Yaani unajua mimi kuja kwangu kote huku nilikuwa nakuja kukusikiliza wewe. Yaani nilikuwa nakuja kusikiliza nijue zile haki. Akasema bahati mbaya umenikosa, ndio nimemaliza. Sasa kumbe moyoni anajiuliza, hivi binti huyu mdada huyu ataongea nini huyu? Cha kunishauri mimi ataongea nini? Hiyo sentence amekuja kusema baadaye, baada ya kutoka sasa mimi madhabahuni. Baada ya kumuona mbabe niliye naye, baada ya kumuona Mungu mwenye uwezo niliyembeba ndani yangu. Maana hata kiti kilikuwa kikaliki, alikuwa tu anasimama anakaa, anasimama anakaa, anasimama anakaa, anaongea na mtoto mwenye elimu ya form 4 ambaye hana nafasi yoyote kwenye serikali, hana nafasi yoyote kwenye wizara, lakini amemwamini Jehova, amemwamini mfalme, anajua ni Mungu anayetoa kwa wingi na ukubwa. Samaki wawili na mikate mitano inaweza kutengenezeka kwenye maisha yako. Haleluya! Tunamwamini Mungu wa matendo makuu. Tunamwamini Mungu asiyezuilika. Tunamwamini Mungu anayetoaga watu kutoka hapa, anapanda nao taratibu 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 taratibu, anakuja kuwaweka hapa. Kama nimehubiria mke wa waziri mkuu mstaafu, naamini ipo siku nayo yaja, tutasimama kwa wakuu wa nchi, maana wakuu wa nchi na wenyewe wanamhitaji Bwana. Kuna mambo yamewavuruga, kuna mambo yamewachanganya, wanahitaji kusikia neno. Usijidharau, mwamini Mungu wa matendo makubwa. Mikate mitano na samaki wawili vitokee kwenye maisha yako. Nasema vitokee kwenye maisha yako, vitokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe sio mtu mnyonge, wewe sio mtu mnyonge, wewe sio mtu dhaifu. Na wakati mwingine mimi huwa nasema hivi, watu wote, kwa mfano tukifungua maduka, nani atamuuzia mwenzie? Nani atamuuzia mwenzie? Niliongea juzi hapa nikasema hivi, Wagonjwa wanatakiwa wawepo ili jina la Bwana kama mponyaji lijulikane. Lijulikane. Kwa hiyo sio kwa sababu unaumwa ukajiona ya kwamba imani haipo. Kuna vitu Mungu huwa anasababisha. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya ugonjwa wako uendelea tu kujisemea, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ugonjwa toka, ugonjwa toka. Mimi ni hekalu, hapa anakaa Yesu. Hapa anakaa Yesu. Kwa kadri unavyoendelea kutamka ushindi na kuweka imani yako kwa Bwana, magonjwa yanatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani. Nimeangalia watu walioporomokewa jana na lile gorofa. Asubuhi nikawa naona kuna vijana walikuwa wamejipiga selfie wakiwa ndani ya kifusi. Wanasema tulisha salenda. Tukasema ngoja tuwatumie washikaji kwamba tuko huku, ikishindikana maisha ndio basi. Lakini bado Mungu akawa mwaminifu, kawatoa kwenye kifusi. Hivi tumpe nini Mungu? Kuna vitu hata hatukustahili, lakini bado mwaminifu. Bado mwaminifu kwako. Anautafuta uaminifu wako kwake. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa natakiwa kufa kama sio minne. Nimepanda gari naenda kwenye kambi ya maombi. Nafika barabarani breki zikafeli. Niko kwenye speed ya maana 120. Unaweza ukaelewa. Land Cruiser. Zile gari zinapepea hivi. Yaani zimesha koki mafuta. Wakati sasa narudisha, nasema ngoja nipunguze mwendo, kumbe breki iko kule ndani kule. Kila nikisema niifikie breki siifikii. Gari inaenda, niko kwenye double way. Nikamwambia Mungu tusaidie. Huku pembeni kakaa binti yangu. Naangalia kuna lori nyuma linakuja. Akili inaniambia toka upande huu kwa sababu mbele kuna magari mengi, barabara za Dar es Salaam mnazijua. Ingia upande huu ili uitafute service road. Na ingia upande huu, unajua akili imehama, hata indicator huwezi kuwasha. Na ingia ule upande, huyu wa lori huku na mimi sielewi kilichompata. Na yeye akanikwepa akaingia upande mwingine. Nimeingia kwenye service road, naita Yesu, Yesu, Yesu. Tena nakumbuka nilisema tunakufa, tunakufa. Sasa naenda kuwaparamia wa bodaboda. Sielewi malaika alikotokea. Nikasikia tu gari limefanya ngechi. Hakuna jiwe. Alinitoaje toaje sijui. Ila ninachojua ninamwamini. Na nilikuwa naenda kwenye mission ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, anaweza kufanya mambo makuu sana. Sasa kitu gani kinakutoa machozi mtu wa Yerusalemu leo? Mkumbuke Mungu wa mikate mitano na samaki wawili. Ni kweli ulichonacho ni kidogo. Ni kweli. Hata mimi naamini ulichonacho ni kidogo. Lakini katikati ya udogo wa hicho kitu ulichonacho, muite Yesu. Muite Yesu. Kuna nyakati ambazo wala hatutakiwi kukemea. Na nimegundua ndio kitu Mungu anachokitafuta sana. Tukae uweponi mwake. Muite Yesu. Mwambie Yesu, nakuamini. Umemaliza chuo huna kazi. Mwambie Yesu, nakuamini. Shikilia CV yako. Shikilia vyeti vyako. Mwambie Mungu, tegemeo langu sio CV wala vyeti. Tegemeo langu ni wewe. Unaweza kunivusha nikapata kazi. Unaweza kunivusha Mungu nikapata mume. Unaweza ukanivusha nikapata mke. Mungu, tegemeo langu sio fedha nilizonazo, sio six pack nilizonazo. Bwana, nimegundua kupata wachumba na yenyewe ni issue. Sinaongea na watoto wa Mungu. Alafu nina vijana hapa wa kutosha. Ni uongo? Vijana wanakuambia siku hizi kawimbo kidogo, alafu tuombe. Si unamwamini Mungu? Wala sikwambii uje hapa mbele, utaomba huko huko uliko. Ila omba kwa imani. Mwambie Mungu, ninavyotoka hapa Zungumza nami kwa lugha nyepesi ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. E Bwana, nimegundua mambo mengi yamefeli kwenye maisha kwa sababu sikuwa na imani ya kukuamini ya kwamba unaweza kutenda katika hilo lililo mbele yangu. E Bwana, ninarudi kwako kwa toba. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Sikukulinganisha na ukubwa ulionao, nikajua ya kwamba unaweza kufanya baadhi ya mambo. Kumbe wewe ni Mungu unayetenda mambo yote. Uliwalisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. E Bwana, e Bwana, mchana wa leo nimekusikia, ninarudi kwako kuijenga imani yangu kwa upya. Natoa imani yangu kwenye mali, natoa imani yangu kwenye fedha, natoa imani yangu kwenye akili. Imani yangu nairudisha kwako, nairudisha kwako katika yale magumu ninayoyapitia. Na kuita Yesu, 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 nisaidie, nisaidie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu, niko kwako, niko kwako. Mshukuru kwa hilo pito unalopitia, mshukuru kwa hilo jaribu unalopitia, mshukuru kwa hilo gumu unalopitia. Kuna mahali anakupeleka, kuna mahali anakupeleka, hatua mpya ndani ya maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Uwe wewe na Mungu wako tu, usiangalie mtu wa kulia kwako, usiangalie mtu wa kushoto kwako. Yeye ni mwaminifu, anaiangalia imani ulio nayo saa hii, anaangalia imani ulio nayo saa hii. Hiyo imani ikavute muujiza, ikavute wa kile kitu unachokitaka. Kama ni watoto, imani ulio nayo ikavute. Kama ni upako, imani ulio nayo ikavute. Kama ni ugonjwa, imani ulio nayo ikaachilie uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka hitaji lako kwa Bwana. Yesu alichukua mikate mitano na samaki wawili. Ile ilikuwa ni changamoto kwake, lakini alisema sitaweza kulalamika, sitaweza kunung'unika. Mungu ni mwaminifu katikati ya magumu na kwenda kwa shukurani. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru, endelea kumshukuru. Ni kweli unapitia ndoa yenye changamoto, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Unapitia kwenye uchumi mgumu, mwambie Yesu asante. Rabosaka, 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 rabosaka. Vuta jawabu lako, vuta muujiza wako kupitia imani, kupitia imani. Yeye anatengeneza njia, anatengeneza njia, anafanya njia. Endelea kidogo tu, mwambie Yesu asante kwa ajili ya pito nilio nalo. Moyo wa shukurani ni moyo wa unyenyekevu, moyo wa shukurani ni moyo wa imani, moyo wa shukurani. Mwambie asante hata kama una pesa ya kula chakula, mwambie Yesu asante. Endelea kumshukuru, endelea kumshukuru hata kama una pesa ya kusomeshea watoto. Mwambie
Ni mwaminifu Bwana, uaminifu wako ni mkuu, matendo yako ni ya ajabu. Uhimidiwe na uinuliwe Bwana. Asante kwa uaminifu, asante kwa matendo yako. Yesu mwema, ubarikiwe, utukuzwe mfalme wa amani, utukuzwe muumba mbingu na nchi. Asante Yehova, katika jina la Yesu pokea sifa na heshima na utukufu, kwa kuwa una.
Na kuna wengine hawapo hapa. Ukichelewa, kwa sababu watu wanafahamu wengine ambao wamekuwepo, ukichelewa unaweza ukakaa kule, kwa sababu watu watakuwa wengi sana kwenye kumalizia leo. Tushukuru Mungu, tuinue mikono tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa matendo yako makuu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mwema. Umesema na maisha yetu, umesema na mioyo yetu, umetengeneza njia tena upya mahali ambapo palionekana ni pafinyu. Umetengeneza njia kupitia neno ambalo mtumishi wako umempa. Bariki neno hili ambalo sote tumelipokea, kila mmoja kwa uwezo wake na uelewa wake na ufahamu wake. Iendelee kufanyika chakula kwa ajili ya maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu utalipanua kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Liendelee kututengeneza ambao hakutoa neno hili. Mtumishi wako Mwalimu Beti, endelea kumjaza na kumuongeza maarifa na hekima ya kimungu na uweza wako na mafuta yako juu ya maisha yake. Na utusaidie sasa Bwana, tunapoahirisha ibada hii, tujiandae kurudi kwa alasiri ya saa 9 kuendelea na neno lako. Mbariki kila mmoja katika jina la Yesu Mwokozi wetu, na wote tuseme amina. Tuongeze makofi kwa Yesu kwa yale aliyoyatenda katika ibada hii.